Ya washirikina.
It's not a heaven for witch doctors.
Siku hizi utasikia mtu tu anakuambia ninaenda Afrika kutafuta mwili wangu.
These days you'll hear people say, I'm going to Africa to find my body.
Sasa unajiuliza ulivyokuja Marekani mwili uliuacha wapi?
So you ask yourself, when you came to America, where did you leave your body?
Kumbe anaenda kwa waganga wa kienyeji,
But they're going to witch doctors.
na ni swala la kawaida kabisa.
And it's a normal thing.
Makanisa yetu ya kilokole ndiyo yanaongoza watu kuokotana uchawi.
Our spirit churches are the ones who are able to find witchcraft.
Huyu amwamini huyu na huyu amwamini huyu.
This person don't believe this person.
Sasa mbingu sio mbingu ya washirikina.
So heaven is not for witch doctors.
Mbingu sio mbingu ya wazinzi, sio mbingu ya washerati, sio mbingu ya watu wanaotamani mambo yasiyofaa.
Heaven is not for adultery. Heaven is not for prostitutes. Heaven is not for people who desire things that are not supposed to be desired.
Ni mbingu ya watakatifu.
It's a heaven for holiness, for holy people.
Ni mbingu ya watakatifu.
It's a heaven for holy people.
Mwambie jirani yako uwe mtakatifu.
Tell your neighbor, be holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikigeukia upande wa wanaoombewa leo,
When I look to the people going to be blessed today, I plead you in the name of God.
na wasihi sana kwa rehema za Mungu, watu waige mfano wenu.
May other people learn from you.
Uwe mhubiri wa Injili
Be a good preacher of the Word of God.
mwaminifu, mtiifu, anayeongozeka, anayesikia ushauri, anayeamriwa, mwenye subira,
Be faithful. Be a humble person who's able to be led and who listens to advice, who is able to be called, who is very patient, a person who's not fast, who's able to follow the orders.
mtu usiye na haraka, anayefuata utaratibu. Hata kama una vipawa umemiminiwa na Mungu kupita maelezo, bado kuna Anania anahitaji kukuongoza, bado kuna Debora atakayekupa maelekezo,
Even though you are gifted, but also there's a person who needs to lead you. There's a Deborah who needs to lead you.
bado kuna Paulo atakayekupa maelekezo.
There's Paul that needs to lead you.
Hiyo ni kanuni ya kimungu.
That's the principle of God.
Mkijitunza nafsi zenu na mambo hayo niliyoyasema, pamoja na kuomba na kusoma neno la Mungu na kuwa na ushirika wa kudumu na Roho Mtakatifu.
When you protect your soul and everything that I have said, in praying and reading the Bible and being able to be together and the Holy Spirit.
Kazi ya utumishi sio rahisi,
The ministry of being a leader is not easy,
lakini twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
but we can do all things through Christ who strengthens us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Funika macho yako ni muombe.
Please close.